Tunaendelea, kuna masala watu wengi wameomba tuyarejee, lakini kwa ili tuyafafanue kidogo, kwa sababu tuliyasema kwa ujumla. Masala yenyewe ni haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waturaddu almar'atu bi khamsati uyubin, mwanamke atarejeshwa kwao akiwa na kasoro tano. Biljununi, mwanamke wenyewe ikiwa ni mwenda wazimu umemtokea, waljudhami, kutokewa na maradhi ya ukoma, walbaras, mbaranga na maradhi yale ya kuambukiza kama hayo, waratqi, kuziba sehemu yake ile ya siri kwa nyama zikaotea zikaziba, walqaran, lakini sehemu ile pia kuziba, kukaota mfupa ukaziba sehemu hiyo. Hizi ni kasoro ambazo ikitokea mwanamke anazo, basi ikiwa mume hawezi kustahamili, anaruhusiwa na sheria kumrejesha kwao. Wayuraddu rajulu, na mwanamume naye atakataliwa na kufumuliwa ndoa hiyo yake, bi khamsati uyubin, kwa kasoro tano. Mwanamke anapokuwa anasema huyu mume huyu ana kasoro hii na hii na hii, basi ndoa ile itafumuliwa. Kwanza biljununi, kama imemtokea mwanamume huyu akawa mwenda wazimu. Waljudhami, kama atakuwa na maradhi ya ukoma. Walbaras, kama atakuwa na maradhi ya mbaranga. Waljab, lakini kama atakuwa ile kidole cha mwanamume kinachofanya kazi kile kimekatika, kimekatwa. Walunna, lakini pia na utujufu. Utujufu ni mwanamume kutokuwa na uwezo tena wa kufanya tendo la ndoa. Iwe haya matatizo haya na kasoro hizi zilikuwepo kabla ya ndoa au kasoro hizi ndani ya ndoa ndiyo zimejitokeza. Sasa kwa kuwa wasomaji ndio nyinyi na nyinyi ndio mlioomba kipengele hiki tukifafanue kidogo, basi tunaanza kukifafanua kama ifuatavyo. Mawqifu lfuqahai min alfaskhi biluyubi, msimamo wa wanasheria kuhusu kutengua ndoa kufuatia kasoro hizo tulizozitaja. Kasoro hizo zile zimetokana upande wa mwanamume au upande wa mwanamke, ndoa inafumuliwa. Je, wanasheria wetu wa Kiislamu nini wametufunza? Tunaelewana Waislamu, lakini matatizo haya kama si mimi ni mwingine anayo. Kila mmoja anajua katika ndoa yake hali iliyopo. Yawezekana watu hata hilo tendo la ndoa halifanyiki kwa sababu ya kasoro zilizopo na hawajui nini cha kufanya. Sasa mawqifu alfuqahai min alfaskhi biluyubi, msimamo wa wanasheria kuhusu kuitengua ndoa kutokamana na kasoro hizo ambazo tumezieleza. Alhaqu anna alfuqahaa ikhtalafu kathiran, ukweli kabisa kwamba wanasheria wametofautiana sana fi thubuti haqqi alfurqa, katika kuthibiti haki ya kutengana kwa sababu ya hizi kasoro. Wa fi man yathbutu lahu, na kama ipo haki hiyo ipo kwa nani? Wa fil uyubi allati yathbutu biha, pia wametofautiana wanazuoni ni kwenye kasoro gani ambazo itakuwa ndiyo imepatikana haki ya kuifumua hiyo ndoa. Wayumkinu raddu aqwalihim, yawezekana kabisa Zikarejeshwa kauli za wanazuoni ila thalathati aqwal, kwenye kauli tatu. Kwanza, la yanfasikhu nikahu ba'da sihhatihi bi ayi aibin min aluyubi sawa'un akana hadha alaibu min birrajuli am bilmar'ati am mushtarakan bainahuma. Wanasema wanazuoni wa sheria, kauli yao ya kwanza, ndoa ikishafungika kwa masharti yake na nguzo zake, wanasema la yanfasikhu nikahu, kwa kasoro yote itakayojitokeza ndoa haitofumuliwa, haitobatilishwa. Baada sihatihi, baada ya ndoa hiyo kuthibiti kuwa ni sahihi, bi ayi aibin min aluyubi, kwa kasoro yoyote ile inayotokea kwa wanandoa. Sawaun akana hadha alaib, sawa kasoro hii ilitokea birrajuli, kwa mwanamume, am bilmar'ati, au kwa mwanamke, am mushtarakan bainahuma, au kasoro hizi zilitokea kwenye pande zote mbili. Maana yake nini kauli hii? Kama itatokea kasoro au matatizo kwenye ndoa, kwa maana ima mwanamke kapata matatizo hayo, aibu hizi, kasoro hizi, au mwanamume kapata kasoro hizi, kwa kauli hii ndoa itaendelea hivyo hivyo, wastahamiliane, waleane hivyo hivyo na matatizo yaliyotokea humo ndani. Kauli ya kwanza inasema hivyo, na waliosema hivi wasawaun akana hadha alaibu mawjudan qabla alaqdi au ba'dahu, kasoro hii ilijitokeza kabla ya ndoa au baada ya kuoana. Mwanamume sasa jogoo hapandi mtungi, suala hili limeanza kujitokeza baada ya watu washaoa. Kwa kauli hii ndoa itaendelea. Wa hadha qaulu dhahiriyya. Muislamu fahamu kwamba kauli hii na uelewa huu ndio uelewa waliouelewa wanazuoni katika madhhabu dhahiri, ambao hawa si katika ahlu sunna wal jamaa. Wa baadhi tabi'in, na baadhi ya tabi'in wamekwenda katika uelewa huo. Hiyo ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili kuhusu hili, mtu mwanamume au mume anayo matatizo haya, kibuyu hakina maji, mwanamke anayo matatizo, je, ndoa hii endelee au hapana? Msimamo wanaozuoni, kauli yao ya pili ni hii ifuatayo: yajuzu tafriqu, yaruhusiwa kuwatenganisha, wa faskhu nikahi, na kuifumua ndoa ile, min kulli aibin mustahkam, katika kila kasoro ambayo iliyothibitishwa, sawaun akana birrajuli, kasoro hiyo sawasawa ilijitokeza kwa mwanamume, am bilmar'ati, au ilijitokeza kwa mwanamke. Kauli hii anasema wa ikhfa'u hadha alaibi, na kuficha kasoro hii. Hawa waoaji mfano wanajua, familia inajua huyu hamna kitu hapa, washahangaika kumhangaikia, wanajua kabisa huyu mume hana uwezo wa kufanya tendo la ndoa, ndugu yao hana uwezo huu, wanajua sasa. Au familia ya mwanamke wanajua kwamba binti yao huyu ana kasoro hii. Sasa wanasema wa ikhfa hadha alaib, kuficha kasoro kama hizi, wa adamu idhaharihi, na kutoieleza na kuidhihirisha, bwana wewe umeposa hapa, lakini huyu binti ana tatizo moja mbili tatu, huyu ana maradhi ya mathalan na mtihani wa kifafa, huyu ana matatizo ya hivi na hivi, tunaelewana. Lakini yu'tabaru tadlisan wa ghishan, kuficha matatizo kama haya yazingatiwa kisheria, hiyo ni tadlis na ni hada, jambo ambalo sheria hairuhusu. Uislamu hauruhusu kufanya hada. Wa hadha qawlu az-Zuhri wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Ibn al-Qayyim. Kauli ya kusema kama wanandoa watakuwa na wanakasoro na hizi tulizosema, ndoa hiyo ifumuliwe na watenganishwe. Aliyeelewa hivi ni al-Imamu Zuhri na Said ibn Musayyib na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Na Said ibn Musayyib na Jauzi.
Hivi ndivyo walivyoelewa.
Ndivyo walivyoelewa.
Kauli ya tatu,
Kauli ya tatu,
yara jumhuru al-fuqaha, wanaona kabisa jamhuri ya wanasheria wa ahlu sunna wal jamaa jawaza at-tafriq bil aib, kwamba inaruhusiwa kuwatenganisha wanandoa kutokana na kasoro zilizojitokeza ambazo tumezieleza.
yara jumhuru fuqaha, wanaona jamhuri ya wanasheria wa ahlu sunna wal jamaa jawaza at-tafriq bil aib, kwamba inaruhusiwa kutenganisha wanandoa kutokana na kasoro zilizojitokeza ambazo tumezieleza.
Kwa hiyo jamhuri ndiyo kauli ile tulioeleza tokea siku zilizopita.
Kwa hiyo jamhuri ndiyo kauli ile tulioeleza tokea zilizopita.
Nyinyi mliotaka tuyarejeshe haya muelewe ile kauli tuliokuwa tumeisema mwanzo ni kauli ya jamhuri.
Nyinyi mnaotaka turejeshe haya muelewe ile kauli tumeisema mwanzo kauli ya jamhuri.
Tunaelewana Waislamu au tuko tume
Tunaelewana Waislamu au tuko tume
haya?
haya?
Walakinnahum lam yattafiqu, lakini hawajaafikiana ala aluyubi allati yathbutu biha at-tafriqu, ni kasoro gani ambazo hizo kutengana kutathibiti.
Walakinnahum lam yattafiqu, lakini hawajaafikiana ala al-uyubi allati yathbutu biha at-tafriq, ni kasoro gani ambazo hizo kutengana kutathibiti, kama annahum ikhtalafu fil uyubi, kama ilivyo wanazuoni wametofautiana katika kasoro allati taraat hadathat ba'da ad-dukhuli, pia wametofautiana wanazuoni kasoro zinazojitokeza baada ya kufanya tendo la ndoa.
Kama annahum ikhtalafu fil uyubi, kama ilivyo wanazuoni wametofautiana katika kasoro allati taraat wa hadathat ba'da ad-dukhuli, pia wametofautiana wanazuoni kasoro zinazojitokeza baada ya kufanya tendo la ndoa. Hal ta'khudhu hukma al-uyubi qablahu, je, huyu mume alipooa
Hal ta'khudhu hukma al-uyubi qablahu, je, huyu mume alipooa
aliweza kufanya tendo la ndoa?
aliweza kufanya tendo la ndoa?
Miaka imepita 5, 6, 7, kama taa kama kibatari kinavyoishiwa mafuta kinakwenda kinazimika, mwisho hawezi kamwe.
Miaka imepita 6, 7, kama taa ina kama kibatari kinavyoishiwa mafuta kinakwenda kinazimika, mwisho hawezi kamwe.
Sasa je, hili nalo tulizingatie ni kama kasoro aliyokuwa nayo yule tokea mwanzo hajaoa hana kitu, naye tuizingatie kasoro hii, na haya yapo ndani ya ndoa zetu.
Sasa je, hili nalo tulizingatie, kasoro aliyokuwa nayo yule hajaoa hana kitu, naye kasoro hii, na haya yapo ndani ya ndoa zetu.
Mume
Mume
mwanzo alikuwa anaweza vizuri kabisa, lakini sasa imekwenda ule umeme umekaribia kuisha luku yake.
mwanzo alikuwa anaweza vizuri kabisa, lakini sasa imekwenda ule umeme umekaribia kuisha ndugu yake.
Sasa itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Sasa haya Waislamu ni mambo yaliyo ndani ya ndoa zetu, inakuwa ni siri ima kati ya mume na mke, sangine yanafumuka yakatoka nje.
Sasa haya Waislamu mambo yaliyo ndani ya ndoa zetu inakuwa ni siri ima kati ya mume na mke, sangine yanafumuka yakatoka nje.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa Uislamu hivi ndivyo unavyotuelekeza, na hii ni kauli ya jamhuri.
Sasa Uislamu hivi ndivyo unavyotuelekeza, na hii ni kauli ya jamhuri.
Haya, anasema
Anasema
kama annahum ikhtalafu, kama ilivyo kwamba wanazuoni wametofautiana fil uyubi allati taraat, kasoro ambazo zinajitokeza ala wahadathat baada dukhuli, na zikajitokeza baada ya kuingia ndani ya ndoa na tayari mambo yalikuwa mazuri, alafu baadaye ndio hizo kasoro zikatokea.
kama annahum ikhtalafu, kama ilivyo wanazuoni wametofautiana fil uyubi taraat, kasoro ambazo zimejitokeza ala wahadathat baada dukhuli, zikajitokeza baada ya ndoa na tayari mambo yalikuwa mazuri, alafu baadaye ndio hizo kasoro zikatokea.
Hal taakhudhu hukma aluyubi qablahu au la?
Hal ta'khudhu hukma al-uyubi qablahu au la?
Tatizo kama hili je, litachukua hukumu ya kasoro zinazokuwa kabla ya kuoa au hapana?
Tatizo kama hili je, litachukua hukumu ya kasoro zinazokuwa kabla ya kuoa au hapana?
Kama ikhtalafu fi talabi tafriq, pia kama walivyotofautiana wanaozuoni katika kutaka utengano.
Kama ikhtalafu talabi tafriq, pia kama walivyotofautiana wanazuoni katika kutaka utengano, hal ala alfawri au ala tarahi, kutengana tu unatakiwa haraka au ngoje?
Hal ala alfauri au ala tarahi, huko kutengana tu unatakiwa haraka au tungoje ngoje? Sangine mtu anaweza akaoa leo,
Sangine mtu anaweza akaoa leo,
ye mwenyewe anajijua yuko sawa sawa, lakini sijui akapatwa na mshtuko gani,
ye mwenyewe anajijua yuko sawa sawa, lakini sijui akapatwa na mshtuko gani,
akifika ndani ya nyumba siku hiyo hiyo alioa, hawezi chochote, ima suala la kawaida au ni suala la kimtihani limemtokea.
akifika ndani ya nyumba siku hiyo hiyo anaoa, hawezi chochote, ima suala la kawaida au ni suala la kimtihani limemtokea.
Sasa huku kutengana, huyu mke aseme bwana, huyu wiki sasa toka amenioa mimi hakuna habari yote, akada adai kutengana muda gani?
Sasa huku kutengana, bwana, amenioa hakuna habari yote, akada adai kutengana muda gani?
Hili nalo wanaozuoni wametofautiana.
Hili nalo wanawazuoni wametofautiana.
Yara alhanafiyatu, wanazuoni katika madhhab ya Imam Abi Hanifa, anna lilmar'ati alhaqqa fi talabi tafriq, mwanamke anayo haki ya kutaka kutengana biuyubi tanasuli athalatha, kwa sababu ya uwepo wa kasoro za kuzaa.
Yara alhanafiyatu, wanazuoni katika madhhab ya Imam Abi Hanifa, anna lilmar'ati alhaqqa fi talabi tafriq, mwanamke anayo haki ya kutaka kutengana biuyubi tanasuli athalatha, kwa sababu ya uwepo wa kasoro za kuzaa.
Ikiwa mume anayo kasoro ya kuzaa, anazo kasoro za kuzaa, mke anaruhusiwa na sheria kufuatia madhhabi ya Imam Abi Hanifa kutaka utengano.
Ikiwa mume anayo kasoro ya kuzaa, anazo kasoro za kuzaa, mke anaruhusiwa na sheria madhhabi ya Imam Abi Hanifa kutaka
Kasoro za kuzaa ni zipi? Aljabu, kwanza ni kile kidole cha mwanamume kikakatwa, chaeleweka kidole chake, kile kinacholeta watoto kile. Sasa kilikuweko na kilikuwa kinafanya kazi barabara, lakini sasa imetokea kutokea huko kakabwa na majambazi, wakaona namna ya kumwadhibu, wakafuta kile kidole kikawa hakipo tena. Sasa mke huyu hili anaruhusiwa kutaka utengano, kwa sababu huyu mume hakuna njia ya kupata watoto. Njia iko wapi hapa ya kupata watoto? Haipo. Haya, walhisa, lakini pia na kuhasiwa zile korodani za mwanamume, ikatokea watu wamemshika na kumfanyia ya kumfanyia korodani zikahasiwa. Kama katika nchi fulani hapa Afrika, upande nadhani ni Ethiopia, waliwahi namna watawala wa miaka iliyopita kina Haile Selassie, kitu kama hivi, miaka iliyopita, katika kuwadhulumu na kuonea Waislamu, waliwahi kuchukuliwa Waislamu wa nchi ile wakahasiwa wote. Wako ni madume tu hawa, wasizalishe watu hawa, wakizalisha hawa wanakuwa Waislamu wengi hawa, dawa yao hawa wanamume kamata, wahasiwe wote. Kwa zile korodani zote ima kukatwa au zinapukuchuliwa yale mayai yake inatolewa. Hapo unakuwa hauna kitu ya hata ufanyaje haupati mtoto. Ndio katika nchi ya Hijazi ikaja ikawachukua wale wananchi pale, wakawa wanatumika katika mambo kadha ya kusaidia dini ya Uislamu. Kuna maonevu ya namna hii yaliwahi kutokea katika ulimwengu. Sasa leo Muislamu amepata tatizo, zile hizo korodani zimekatwa, lakini kidole kiko. Sasa itakuwaje na huyu kizazi ndio kishakuwa hakipo? Mwanamke anaruhusiwa kutaka utengano. Walunnatu, lakini pia mwanamke anaruhusiwa kutaka utengano inapotokea mume ni mtujufu. Utujufu huu umejitokeza kabla ya ndoa au baada ya ndoa. Hili linawezekana. Mwanamume anajijua kabisa, mimi si jogoo hapandi mtungi. Sawa. Unakwenda kuoa, bwana we mama, mimi ninaomba nikuoe. Umeridhia, lakini mimi nina kasoro hii. Utaridhia nikawa mume wako? Nimeridhia. Sawa, kama ameridhia hamna tabu. Lakini ikitokea ulifunga alafu baada ya ndoa anagundua hilo, anaruhusiwa na sheria akadai, wadai utengano. Tunaelewana? Sasa kesi kama hizi zinapokuijieni, muelewe ni namna gani mtazitatua, au uzipeleke wapi, au mke wako au dada yako au nani wako, kesi kama hii aipeleke kwa nani ili itatuliwe. Haya ndiyo tunayojifundisha. Haya, hizi ndio sababu tatu ambazo liannaha uyubun takhillu bil maqsudi al-awwal min az-zawaj. Kasoro hizi tatu inakosekana kabisa makusudio ya kwanza ya ndoa, wa huwa ya mwanzo ya ndoa ni kizazi. Zikipatikana kasoro hizi, mwanamke anaruhusiwa kwenda kutaka utengano. Tupo Waislamu au unasema mwenyewe? Tupo. Haya. Wadhalika idha kanat hadhihi aluyubu mawjudatu inda alaqdi au hadathat ba'dahu qabla ad-dukhul. Na hili kasoro hizi zilijitokeza, zilikuwepo wakati wa kufunga ndoa au zilijitokeza kabla ya ndoa. Ama idha hadathat ba'da ad-dukhuli, ama kasoro hizi zikijitokeza baada ya kufunga kuingia katika ndoa, fala yathbut, na mume akamuingilia mke, alafu baadaye ndo zile mwanamume tena hawezi tena kumuingilia, au ndo huo iko kidole kikakatwa kikawa hakipo. Sawa.
Kama ilitokea fala yathbutu biha khiyarun, hapo khiyari haitothibiti, lianna zauja bilwusuli ila almar'ati, kwa sababu mume kufika kwa mke wake akafanya naye tendo la ndoa mara moja, qad awfaha haqqaha, ashatekeleza haki yake, falaisa laha an tutalaba bihi ba'd, baada ya hapo hatakiwi kupeleka kesi hiyo kutaka dai hilo. Wayaqulun, wanasema idha kana alaibu bilmar'a, kama kasoro sasa zitakuwa upande wa mwanamke, fayamtani'u tafriqu an tariqi alqadhi, swala hili litazuiliwa kwenda kutaka utengano kwa njia ya kadhi. Yani mfano mke ndiyo anayo kasoro, mke ule sehemu yake imeziba. Sasa huyu mume aende kwa kadhi kudai ndoa hii ifumuliwe. Ikitokea kwa upande wa mwanamume, mume hana kibali cha kwenda kwa kadhi. Tunaelewana? Lianna zauja biyadihi talaqu, mume mkononi mwake anayo kibali cha talaka. Sasa anakwenda kwa kadhi kutaka nini wakati talaka anayo yeye? Ushaona maneno haya, kila mke ana kasoro kama hii, tatizo hili halitibiki, halifanyi nini, basi hakuna wewe kupeleka kesi kwa kadhi, isipokuwa yeye mke ndio atapeleka kesi kwa kadhi inapokuwa tatizo liko upande wa mwanamume. Tunaelewana? Ehe. Ehe. Wa biimkanihi mufaraqa zawjatihi min ghairi rafi al-amri ila al-qadhi, na kuwezekana kabisa kwamba kuachana na mke wake bila kupeleka kesi kwa kadhi. Na hiyo kuto kupeleka kesi kwa kadhi sataran lilmar'a, ni kumstiri huyu mwanamke, usimtolee aibu yake. Watajannuban li tashhiri biha, na kuepusha kasoro hii isiwe mashuhuri na kufahamika. Ama idha kana alaibu birrajuli, ama kasoro ikiwa kwa upande wa mwanamume, fa inna lilmar'ati, hakika mwanamke anaruhusiwa an tatluba at-tafriqa an tariq alqadhi, anaruhusiwa mke kwenda kutaka utengano kwa kadhi. Tunaelewana? Kwa hiyo kesi kama hii, binti yako kaya anamueleza mama yake, mama, mimi tokea niozeshwe na mume huyu hapa hakuna jambo. Unakuja kuambia baba fulani wewe, vipi? Maana maneno mengine haiwezekani binti yako akakueleza, si ndivyo jamani? Maneno kama haya hakueleza, ataeleza mama yake. Sasa ikatokea kaja kwa je, itakuwaje? Utamuita mkwe wako, njoo wewe bwana, vipi? Yule binti yako utamwambia nenda, au utampeleka kwa kadhi kule, ndio atafungua faili ya kesi, ataitwa mume, masala yatakuwa katika sura kama hiyo. Tunaelewana? Ehe. Na alhamdulillah tunaye kadhi, chief kadhi Tanzania tunaye, na naibul kadhi tunaye, tunao na makadhi wa wilaya, makadhi wa mkoa, si tunao bwana? Haya. Kwa hiyo kesi zikifika tunaenda huko, sio tunaanza kusumbua ustadhi, sasa itakuwa nenda huko, kesi hizi zinasomwa huko. Haya. Ehe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hivi ndivyo walivyotueleza wanawazuoni. Anasema wayara Sheikhan Abu Hanifa wa Abu Yusuf, wanawazuoni wawili hawa wanaona hasara aluyub, kwamba kudhibiti hizi kasoro allati tu'ti almar'a haqqa talab at-tafriq, ambazo zinampa mke haki ya kutaka utengano, fil uyubi, katika kasoro hizi athalatha tatu, alkhassa bitanasuli, zinazohusiana na kizazi. Hizi tatu Imam Abi Hanifa na mwanafunzi wake Abi Yusuf anasema hizi ndiyo mwanamke atakwenda kudai utengano. Lakini katika madhhabu hii kuna mwanazuoni anaitwa Muhammad ibn Hasan anasema idhafata uyubi ukhra, yeye ameongezea kwamba na kasoro zingine ghairu uyubi atanasuli, ukiondoa zile kasoro za kizazi, wahiya aluyubu almushtaraka, ni zile kasoro za ushirikiano baina zaujaini, kati ya mume na mke. Kwanza za ushirikiano ni zipi? Aljununu, wenda wazimu, waljudhami, mbaranga, walbaras, na vitu kama hivi vinapotokea. Pia katika madhhabi Imam Abi Hanifa mke anaruhusiwa Kwenda kudai utengano. Tunaelewana? Imetokea bwana, twende kliniki tukapime, mimi naona ujauzito, na kwenda kupimwa, mume anakutikanwa na ukimwi, mke akipimwa hana. Haiwezekani hiyo eh? Ehe. Basi mimi kukaa na mtu wa sampuli siwezi. Anaenda kwa kadhi, tunaye kadhi wa wilaya, tunaye kadhi wa mkoa, tunaye kadhi wa nchi, basi atakwenda huko, masala yatafunguliwa. Sio kuja kunitafuta mie ustadhi wa madrasa, mimi nitakuelekeza ni hivi hivi, kesi yako nenda kule, itachanganuliwa, wale wataivunja ile ndoa, alafu itachukuliwa hati ya mahakama wa serikali na muhuri, ndoa ishavunjwa, habari kile. Haya, wewe bwana na maradhi yako hayo, endelee kwenda kunywa dawa, na au mwache aendelee akaolewe sehemu nyingine. Tunaelewana? Wallahu a'la wa alam. Kesho insha Allah tutaendelea na jambo hili.